Kwa majina ni Ham Kong'ani kutoka kijiji ya Shibale, Mumias West constituency. Mengi wenzangu wameshasema, mimi nitakuwa tu in brief. Kitu ambacho nataka kuongea ni juu ya vijana wetu. Kwa vile mnajua vijana muko 75% population in Kenya, nyinyi ndio mtadetermine president ambaye atakuja. Na Mumias West kauli ni moja, tunataka Brian Omondi. Na mtu yoyote ambaye iko contrary na Brian Omondi, huyo ni tumbo, nini tunaitanga hao tumbocrats, yaani wanatafuta tu kukula, lakini tunajua Mumias West saa hii tumechoka na yule ambaye alikuwako, kwa sababu ni kitu ya kuhudhunisha kupata ya kwamba umemaliza parliament 15 years na haujawahi kutoa hoja yoyote ya kufaidisha watu wako. Hiyo ni kitu ya kuhudhunisha sana. Kwa hivyo mimi naomba Gen Z na pia wakina mama, unajua wakina mama siwezi kuficha, nyinyi ndio huwa mnapembelezwa na shilingi 200, mnasema umbere huo, yaani yule ambaye amenipa ndio nitapigia kura. Mnakosa kujua matokeo ama side effect ya huyo mtu. Kwa hivyo hapa vile tumekaa Mumias West, vile nimesema, nina insist kwamba ni Brian Omondi, alafu kiketi ya juu huko tunataka tuone ndugu yetu ama kijana yetu Sifuna amesail, na watu ambao wanaongea against Sifuna na wanatoka mkoa wa Magharibi, yani Waluhya, hao tunajua hao ni tumbocrats, wanatafuta donge kutoka kwa ofisi kuu huko, na sisi hatuwezi kuwafuata. Sisi tunajua tunataka hao vijana wawili Brian na Sifuna waende watuongoze tupate maendeleo. Ukianza kuassess in Western Region, sana sana hapa Mumias West, hakuna kitu ambayo tunaweza kujivunia kwa miaka 15. Ni kwa sababu tulipeleka huko mtu ambaye hawezi fanya nini, hawezi kutupigania. Kama ameshawahi kutoa hoja hata siku moja, akuje atueleze, ama kutoa tu neno lolote la kuomba ati watu wangu wa Mumias West wanataka hii na hii na hii, hakuna hata siku moja. Kwa hivyo mimi in brief nataka tu niambie wenzangu, sisi kama wazee tumepiga kura muda mrefu, mahali tunaenda ni mahali pafupi, mahali Gen Z nyinyi mnaenda ni mahali parefu, yaani mngali na siku nyingi. Kwa hivyo mkimess na kura zenu, mtakuwa mna mess na maisha yenu ya mbeleni, kwa sababu tunataka watu wale ambao wanataka walete maendeleo area yetu ili tufaidike. Kwa hayo machache, na Mungu ambariki.